Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya Mwanavumbua TV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kile tunachokupa. Wanasema mambo yanayokuja kwa sasa ni kwamba habari tulizonazo kutoka katika kambi ya Yanga huko inayoendelea katika mji kasoro bahari, mji wa Morogoro, ni kwamba machafuko yametokea baina ya wachezaji wa timu hiyo, na machafuko hayo tunayozungumza kwamba kuna sintofahamu inayotokea mpaka inayoendelea mpaka hivi sasa na kusababisha mazoezi kusimama kwa muda, kwani wanasema machafuko hayo ni kama vile kwamba kuna sintofahamu inaendelea au mgogoro mzito unakuja katika timu hiyo ya Yanga. Mgogoro huyo kama unavyojua sio mgogoro kama ule ambao unaendelea katika kambi ya Simba baina ya mzee Hamisi Kilomoni na mmiliki au mfadhili mkuu wa timu hiyo, tunazungumzia Mo Dewji au mzee Yahaya Kilimali na wanayanga. Wanasema mgogoro unaoendelea huo ni baina ya wachezaji wenyewe, kwani kuna sintofahamu baina ya wale wakongwe wa timu hiyo wanaoendelea kuitumikia timu hiyo ya Yanga. Naam, wanasema mgogoro huo umekuja baada ya kuonekana kabisa kwamba yule mchezaji mkongwe wa timu hiyo ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa kwa timu hiyo na muda mrefu na ambaye amewahi kuwa kapteni wa timu ya Yanga kwa muda fulani, tunazungumzia Kevin Patrick Yondani. Kama unavyojua ni miongoni mwa wakongwe, wachezaji wakongwe ambao pia waliomba kustaafu kuchezea timu ya taifa ya Tanzania, lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa busara zake alimuomba kwamba aendelee kuitumikia timu yetu ya taifa, kwani wao ndio chachu ya kuwafanya vijana wa timu yetu ya taifa waendelee kucheza mpira kwa mafanikio makubwa. Sasa wanakuambia Kevin Yondani ametoweka katika mazoezi ya Yanga, yani mazoezi ya Yanga yanayoendelea katika kambi ya Morogoro, ametoweka Kevin Yondani kwa hasira na haieleweki sababu haswa ni nini aliyotoroka, lakini wengi wanasema Kevin Yondani ni mchezaji mwenye hasira, hapendi dharau, hapendi hasa anapooneshewa dharau na wachezaji wengine au na watu wengine wanaoweza kuisaidia timu hiyo. Wanasema Kevin Yondani sababu hasa inayompelekea kutoweka mazoezini, wanasema ni baada ya kocha wa timu hiyo Mwinyi Zahera kumnyang'anya unahodha na kumpatia tena mchezaji Papy Tshishimbi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama unavyojua kwa sasa Yanga ilikuwa haina nahodha baada ya nahodha wake wa muda mrefu Ibrahim Ajibu kuondoka na kuelekea katika wapinzani wao wa jadi wa Simba. Ni kwamba Yanga ilibaki haina nahodha na wengi walitegemea kwamba unahodha utarejea kwa Kevin Yondani. Kama unavyojua unahodha ulitoka kwa Yondani ukaenda kwa Ajibu, lakini kwa sasa wanasema wengi walijua utarudi tena kule kule ulikotoka, lakini cha kushangaza ni kwamba kocha wa timu hiyo Mwinyi Zahera amepola tena unahodha, kampelekea mkongomani mwenzake Papy Tshishimbi. Na Papy Tshishimbi kauli yake aliyotoa ni kwamba yeye atawaongoza wanayanga vizuri, lakini Yondani alichosema ni kwamba inaonesha mchango wa wachezaji wakongwe wa timu hiyo wa Yanga hauthaminiwi, kwani wao ni wachezaji ambao wameiongoza Yanga kwa mafanikio makubwa, na hivi sasa Yanga inaelekea kushiriki michuano ya kimataifa kwa juhudi zao wao na juhudi binafsi za wachezaji wengi wakongwe. Na ukizingatia yeye Patrick Yondani anasema yeye ni mzawa, alistahili kuiongoza timu hiyo, kwani anajua ilipotoka, anajua inapoelekea na anajua nini cha kuiongoza timu hiyo ya Yanga. Lakini cha kushangaza ni kwamba kocha Mwinyi Zahera hajajua mchango wa wakongwe wa timu hiyo, kamnyang'anya unaoza, kitu ambacho kinamuuma na kumuona kabisa kwamba alipopigiwa simu na Wanavumbua TV, Kevin Yondani alichosema ni kwamba aachwe apumzike, aangalie mustakabali wake, mustakabali wa soka lake kwa sasa.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.